Utata mkubwa umeendelea kuibuka kwenye mazishi ya Joas ambaye ni katibu wa kanisa la Masanja ambaye amefanyika bila kuhudhuriwa na viongozi wake wa kidini, kwa maana kwamba baba mchungaji, lakini pia mama mchungaji, lakini pia hata kupostiwa tu katika ukurasa wao wa mitandao ya kijamii hajaweza kupostiwa, na hivyo kutokana na tetesi ambazo tayari zilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii zikaendelea kuleta utata. Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam ameweza kulifungukia hili swala, ambapo kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne, ambaye amefanya uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu tukio la katibu na mkewe Masanja Mkandamizaji. Akiongea kupitia kipindi cha Leo Tena, Kamanda Muliro kupitia Clouds FM Tanzania ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na uchunguzi ambao ameufanya. Naomba ninukuu baadhi ya maneno ambayo ameyasema. Ni kweli uchunguzi wa awali unaonyesha mawasiliano yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba sana, akiwa anataka na anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye amekuwa akidaiwa ni mke wa Masanja. Ni kweli kabla ya tukio hiyo pia mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumwelezea kwamba mke hataki meseji za namna ile na hataki mahusiano na yeye. Lakini pia ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa waziwazi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo chake. Bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za kifikra au kwa sababu nyingine yoyote ile, lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambapo unaonesha mwisho kuwa alifanya maamuzi mwenyewe, na bado wanaendelea kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Aliyasema hayo Muliro, na haya yakanikumbusha kuhusiana na kile ambacho kimevuja. Ujumbe wa marehemu ambao ameuacha ni ujumbe ambao una siri nzito sana, na kwenye barua ambayo ameiacha marehemu mtakumbuka kuna watu amewataja akidai kwamba wanaoyafahamu mahusiano yake yeye marehemu na mke wa Masanja ni mke wa Masanja mwenyewe, lakini pia mtu wake wa karibu Lilian Mwasha. Of course nimesha kusogezea hiyo story hapa, na kama umepita hapa utakuwa unajua kile ambacho kilitokea. Aliacha ameandika, na kwa maelezo ambayo ameyatoa polisi, nadhani Lilian Mwasha ndiye anatajwa kufika nyumbani kwa marehemu na mke wa Masanja kwa ajili ya kusitisha hayo mahusiano. Japokuwa pia kamanda wa jeshi la polisi amekanusha na kudai kwamba mwanamke ambaye amemsababisha ajinyonge sio mke wa Masanja, lakini pia uchunguzi bado unaendelea. Maoni kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana, watu wameyatoa kwa namna tofauti tofauti, wengine wakiponda, lakini pia wengine wakimhurumia Masanja na msiba huwa na kuacha ujumbe mzito sana. Watu wametoa maoni mbalimbali kwenye hili, wakimtia moyo Masanja, wengine wakimponda na kusomea comment za watu mitandaoni, lakini hata wewe unaweza ukanipa comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Kuna huyu anasema, naamini itapita, yamepita mingi ya kutisha, lakini tupo na tutakuwepo, sababu za kuwepo kwetu Mungu, ili tuwe watu wazima lazima tupambane vita za kiutu uzima na kuombea sana dogo langu. Sasa huyu ni mchekeshaji mwenzie ameweza kumwambia hivyo, lakini pia kuna mwingine amesema, ujumbe wangu kwa Pasta Masanja pamoja na mke wake na familia nzima ya ujumla, lakini pia kanisa zima na wote wenye imani na Kristo. Kwanza hongereni sana sana, tumemwona Mungu wenu akijibu kwa mapanga yenye ncha kali. Hakika sio rahisi kwa mtu kuchukua maamuzi magumu kama hayo kama sio mipango ya kimungu. Haki tena, nimeamini Mungu anawapenda sana. Dunia ifahamu Mungu anayemtumikia Masanja ni Mungu wa kweli na mwenye kujibu haraka. Amefanya kwa vitendo, ni jambo la ushahidi kwamba pengine lilikuwa na sugu Kwa kuchafua kanisa ama pengine lilijenga kuja kuchafua watumishi wa Mungu na kanisa. Lakini Mungu amewahi kuliondoa tatizo hili. Hongereni sana, huu ni ushindi kwenu na kwa kanisa. Yes, tunamhitaji Mungu kwa kujibu namna hii. Hongera sana mama mchungaji kwa hekima na busara ambayo uliitumia na kuto kupaniki kwa lengo la kutokukimbiza kondoo. Ila mwisho ya yote pigo limemuondoa katika mama, tunamuona utumishi wako ndani. Maana bila utumishi ungepaniki na ungempa shetani nafasi, ila ukaamua kukaa nalo kwa hekima na ukawa unamuelezea baba kila kitu, na baada ya kuona baba amefahamu aibu iliyotawala ukaamua kuchukulia maamuzi magumu na maamuzi ya nguvu za Mungu. Poleni sana. Kuna mwingine pia anasema shetani huwa hawaachi salama watumishi wa Mungu, hutuma kila aina ya jaribu. Kama huna neema ya kujua hilo na ni mtu wa kawaida, jaribu kufunga kavu hata siku 3, uone vitu vilivyotokea hapo katikati, utatamani uachane na huo mfungo. Kiufupi utakatishwa tamaa ili usifikie lengo. Sasa vipi kwa watumishi wake? Mungu awape nguvu sana katika kipindi hiki kigumu. Amen. Lakini pia kuna mwingine anasema kwani marehemu kaacha ujumbe gani jamani? Huyu anaonekana hajauona ujumbe wa marehemu, ndio maana anauliza swali. Lakini pia kunasema kwani kuna msiba jamani, mbona sielewi? Huyo pia anaulizia maana pia hajaipata vizuri. Lakini pia kuna mwingine anasema du, kuwa naye karibu unaweza kumpoteza huyu mkeo suni. Aise, yaliyotokea sio mchezo. Huyo anamwambia Masanja awe karibu na mkewe kwa sababu kilichotokea kimemchafua sana na huenda pia akajitoa uhai kwa hili lililotokea. Mwingine anasema ameni, pole sana mwanangu, jamaa kaamsha kweli, kumbe Mungu ni mwema, ndo anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Rest in peace, akatagi account. Of course kuna mwingine anasema ni shetani kajiinua kukujaribu na kukuchafua. Amina, na hili pia litapita. Kuna mwingine anasema yatapita, wamepigwa vita watumishi wakubwa kabisa. Sasa hii ndio safari imeanza ya maadui. Unaiona hivyo, jua huduma inaenda kuwa kubwa sana, na kuhakikishia sasa ndio wakati wa Mungu kuifanya hii huduma kusikika ulimwengu wote. Ongeza nguvu, tuko pamoja, we love you. La wakamtagi, alafu akasema wao ni kutoka USA. Kuna mwingine anasema kuna mwana au ni confidential. Poleni sana watu wa Mungu. Huyu hajajua kinachoendelea, lakini pia ametia neno kwa namna hiyo. Of course comment ni nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda sitoweza kuzimaliza zote, lakini pia kwa faida ambao hamjui, katibu wa kanisa la Free Church ambalo ni la Masanja amejiua kwa kujinyonga na akaacha barua akidai sababu ya yeye kujinyonga ni mke wa Masanja. So kuna mengi yanaibuka na story ni mingi sana, na nitaendelea kuleta update kadri nitakavyozipata. Baki na mimi hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kucomment, kulike na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.